Mfahamu Themba Kabeka, mwamba aliyedandia ndege kutoka Afrika ya Kusini mpaka Uingereza. Alifunga safari na rafiki yake kwa kujificha kwenye boksi la matairi ya ndege. Wakapoteza fahamu kwa saa 11 angani mara baada tu ya ndege kuruka. Rafiki yake akafa baada ya kuteleza na kuangukia juu ya paa la nyuma jijini London. Akafanikiwa kutua jijini London, lakini akavunjika mguu uwanjani baada ya kuanguka kutoka kwenye ndege. Akakatwa mguu na kukaa kwenye koma kwa miezi 6. Hii imeandaliwa kwako na Aziz Hashim na inasomwa kwako na Amini Likonde. Bila shaka umekwishasikia sana stori za wabongo kuzamia meli na kwenda Ulaya kutafuta maisha. Wapo waliofanikiwa kutoboa na wakaanza maisha mapya ughaibuni. Lakini pia wapo walioangukia pua na kujikuta wakiishia kwenye magereza, wengine wakikumbana na majanga ya kutisha katika harakati zao hizo za kuzamia meli. Sasa yote 9-10 ni tukio lililofanywa na Msauz aliyefahamika kwa jina la Themba Kabeka. Eti unaambiwa jamaa baada ya kuona maisha ya Afrika ya Kusini yanamchanganya sana, jamaa aliamua kuchukua uamuzi mgumu na wa hatari wa kuzamia nchini Uingereza kwa njia za panya. Jamaa akapitia misukosuko mingi mno, huku rafiki yake waliyezamia naye akifa kifo cha kusikitisha. Tofauti na wabongo ambao huzamia kwenye meli kubwa za mizigo, jamaa aliamua kuzamia kwenye ndege. Ndiyo bwana we, ndege hizi hizi unazoziona zikiruka angani kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, au kutoka bara moja kwenda bara jingine. Kibaya zaidi ni kwamba jamaa aliamua kuhatarisha maisha yake kwa kujificha kwenye boksi lile la magurudumu ya ndege akiwa na rafiki yake kipenzi. Wakapaa mpaka nchini Uingereza, lakini huko kumbe majanga mengine makubwa yalikuwa yanawasubiri. Unaweza kudhani ni hadithi za kufikirika, lakini huo ndio ukweli wenyewe. Twende taratibu kulitazama tukio hili ambalo limezua gumzo kubwa sana dunia nzima. Na hivi ndivyo jinsi ilivyokuwa. Themba Kabeka na rafiki yake Kalito Vale walikuwa wakiishi katika mitaa ya jiji la Johannesburg, wakiwa hawana sehemu maalum ya kulala wala makazi ya kudumu. Jamaa hawa walikuwa wakiishi mitaani na kulala nje kwa zaidi ya miaka 5. Baada ya kuchoshwa na maisha magumu nchini Afrika ya Kusini, hawa mabwana waliamua kwenda kutafuta maisha nchini Uingereza. Tatizo likaja kwamba hawana nauli ya kuwafikisha nchini Uingereza, wala pia hawana hati za kusafiri wala visa. Baada ya kuumiza vichwa kwa muda mrefu, jamaa walikuja na plani ya namna ya kutekeleza mpango wao huo. Na huku kitu cha kwanza kilichofanywa na vijana hao ilikuwa ni kutafuta vitabu vinavyoelezea jinsi ndege ilivyoundwa. Baada ya kufanya utafiti wa kutosha, waliona sehemu pekee wanayoweza kuzamia ni kwenye boksi la tairi la ndege. Kama unavyojua tena, ndege inavyokaribia kutua, matairi huchomoza kutoka sehemu tatu za chini ya ndege, na ikishapaa matairi hayo hurudi kwenye maboksi yale kisha kujifunga. Basi bwana we wakakubaliana kwamba hiyo ndiyo sehemu inayoweza kuwafaa kufanikisha azma yao ile kubwa zaidi ya kuzamia ng'ambo. Baada ya hapo maandalizi yalifanyika. Wakachukua nguo chache za kuvaa kisha wakaruka ukuta wa uwanja wa ndege na kisha kuingia mpaka ndani ya uwanja, mahali ambako ndege hupaki zikiwa zinajiandaa kwa ajili ya safari. Kwa umakini wa hali ya juu walifanikiwa kunyata hadi kwenye ndege ambayo ilikuwa ipo kwenye ratiba na inatarajiwa kuanza safari muda mfupi baadaye kwa ajili ya kuelekea nchini Uingereza. Basi taratibu wakapanda kwenye matairi na kufanikiwa kuingia kwenye boksi la matairi, na ili tu wasije wakaanguka ndege ikiwa angani, waliamua kujipenyeza mpaka kwenye vyuma vinavyoshikilia matairi hayo, kisha wakatulia kusubiri safari ianze. Muda mfupi baadaye ndege ilianza kujongea taratibu kuelekea kwenye njia za kurukia zinazofahamika kwa jina la runways, na hatimaye ndege ikapaa. Matairi yakajikunja na kurudi kwenye maboksi yake na kujifunga. Ni hapo ndipo walipoanza kupongezana, kwani ilishaonesha kila kitu kimekwenda vizuri.
na hatimaye wanakwenda nchini Uingereza. Hata hivyo, furaha yao ilikuwa ni ya muda mfupi tu, kwani joto kali linalozalishwa na injini za ndege lilianza kuwasulubu kisawasawa, kiasi cha kufanya mpaka leo mwili wa Themba uwe na makovu yasiyofutika. Mbali na joto hilo, lakini pia walikumbana na tatizo jingine la ukosefu wa hewa safi ya oxygen. Hali hiyo ilianza kuwafanya wawe wanatapatapa mithili ya watu wanaokaribia kukata roho. Basi kadiri ndege ilivyokuwa inazidi kupasua mawingu, lile joto lililokuwa linaiunguza miili yao na kusababisha majeraha makubwa lilianza kubadilika na kuwa baridi kali. Hapo sasa miili yao ilikwishazidiwa nguvu kwa baridi na ukosefu wa hewa. Wote wawili wakapoteza fahamu huku safari ikiendelea. Walikaa katika hali ya kupoteza fahamu kwa muda wote wa safari hiyo iliyochukua takribani saa 11. Na hivi ndivyo hali ilivyokuwa uwanjani kabla ndege kutua. Wakati hayo yakiendelea, shughuli za kawaida zilikuwa zikiendelea katika uwanja wa ndege wa Heathrow jijini London, ambako ndege hiyo ilitokea nchini Afrika ya Kusini ilikuwa ikijiandaa kutua katika ardhi ya Uingereza. Ghafla kitu kisicho cha kawaida kilionekana kwenye ndege hiyo. Muda mfupi tu baada ya rubani kuingiza gia ya kutua au kwa kitaalamu landing gear, ambayo kimsingi ndiyo hufungua viboksi vya magurudumu ya ndege. Kitu kilichodhaniwa kuwa ni mwili wa binadamu kilionekana kuanguka kutoka kwenye magurudumu ya ndege hiyo. Haraka haraka vikosi vya uokoaji vikaanza kazi yake kufuatilia ni kitu gani kilichoanguka. Watu waliokuwa ndani ya ndege hawakuwa wakijua chochote kinachoendelea huko nje. Ndege ikaendelea kushuka na hatimaye magurudumu ya nyuma yakawa yamekaribia kabisa kugusa ardhi. Kitu kingine kisichotarajiwa kilionekana. Alikuwa ni binadamu aliyeangukia kwenye lami ya uwanjani hapo, akitoka kwenye boksi la magurudumu ya nyuma kabisa ya ndege. Na hivi ndivyo jinsi Themba alivyorejewa na fahamu. Katika mahojiano na jarida la mtandao wa My London, Themba anaeleza kwamba tangu alipopoteza fahamu akiwa angani kwenye boksi la magurudumu ya ndege, tena akiwa karibu kabisa na rafiki yake huyo, alikuja kuzinduka baada ya kujibamiza kwa nguvu kwenye lami, tena akiwa anashangaa huku na kule. Ghafla alijikuta amezungukwa na maafisa usalama. Ni hapo ndipo alipogundua kwamba tayari alikuwa amewasili kwenye uwanja wa ndege wa Heathrow, London nchini Uingereza. Hata hivyo hakujua ni wapi alipo rafiki yake Carlito Vale ambaye walikuwa pamoja kwenye mpango huo wa hatari. Themba anasema alisikia wale maafisa usalama wakiambiana kwamba ameruka kutoka kwenye ndege. Basi akawa haelewi ni nini kilitokea. Kitu pekee alichokibaini ni kwamba mguu wake mmoja ulikuwa umevunjika baada ya kuanguka pale juu ya lami. Haukupita muda mrefu sana akapoteza tena fahamu. Na ripoti ya madaktari inaonyesha kwamba alikuja kukaa katika hali ya kupoteza fahamu. Jamaa alikuwa kwenye koma kwa muda wa miezi 6 mfululizo baada ya tukio hilo. Ni nini hasa kilichotokea? Taarifa kutoka kwa maafisa wa polisi na uhamiaji waliofuatilia tukio hilo ilibainisha kwamba mwili wa mtu ambaye hakufahamika jina lake wala uraia wake ulikutwa ukiwa umeangukia kwenye paa la moja kati ya nyumba zilizokuwa jirani na uwanja huo wa ndege. Ukichanganya na zile taarifa za mtu kuonekana akianguka wakati ndege ikikaribia kutua, ikaja kubainika kwamba mtu huyo alikuwa amejibanza kwenye maboksi ya gurudumu ya nyuma ya ndege, na hakuna aliyejua mtu huyo ni nani na ametokea wapi. Lakini pia taarifa nyingine zinaonyesha mtu aliangukia uwanjani wakati ndege ikitaka kutua, na yalikuwa pamoja na yule mtu wa kwanza aliyeokotwa kwenye paa. Bahati ya mtu huyu wa pili ni kwamba yeye alivunja mguu na kupoteza fahamu muda mfupi baadaye, lakini bado alikuwa hai. Hakuna aliyeweza kutegua kitendawili cha nini kimetokea vijana hao wawili weusi. Na huku miezi 6 baadaye ndipo Themba alipokuja kuzinduka na kujikuta akiwa hospitalini, akilindwa vikali na maafisa wa polisi. Bahati mbaya zaidi kwake ni kwamba mguu uliokuwa umevunjika uliharibika kiasi cha kuwalazimu madaktari waamue kuukata. Kwa hiyo aliporejewa na fahamu zake alijikuta akiwa na mguu mmoja, msiba juu ya msiba. Baada ya akili zake kutulia ndipo Themba alipoeleza mkasa wa nini kilichokuwa kimetokea na kutoa majibu ya tukio hilo lililoacha wengi midomo wazi. Taarifa hizo zikathibitisha kwamba kumbe yule mtu aliangukia juu ya paa Ni Kalito Vale, na walikuwa kwenye misheni moja inayofanana na Themba. Tayari Kalito alikuwa amekwisha zikwa baada ya polisi kushindwa kumtambua, kwa hiyo Themba hakupata tena nafasi ya kumuona rafiki yake huyo ambayo walipanga pamoja mpango wa kuzamia nchini Uingereza. Na hii ndiyo hatima yake nchini Uingereza. Kuingia nchi yoyote kinyume na sheria ni kosa linaloweza kumfanya mtu akafungwa gerezani au akarudishwa nchini kwake na kwenda kutumikia adhabu gerezani. Hata hivyo, suala la Themba lilipewa uzito wa tofauti. Sababu zilizomfanya akatoroka Afrika ya Kusini, lakini zilitosha kumfanya aruhusiwe kuendelea kuishi nchini Uingereza. Baada ya kushikiliwa na maafisa wa uhamiaji kwa miezi mingine 6, hatimaye aliachiwa huru, sasa akiwa na haki ya kisheria ya kuishi nchini humo. Baada ya kuachiwa hakujua aende wapi. Basi akaamua kujichanganya jijini Liverpool, ambako huko nako mambo hayakuwa rahisi kama alivyodhani. Akajikuta kwa mara nyingine akilala mitaani, tena akipata shida zaidi kama alivyokuwa kwao nchini Afrika ya Kusini. Mtu aliyekuja kumwokoa alikuwa ni kijana wa Kiingereza aliyefahamika kwa jina la Gabriel Froud kutoka Crystal Palace, aliyekuwa akisoma katika chuo kikuu cha Liverpool. Na hii ni baada ya kumkuta akiwa amejikunyata nje kwa baridi kali. Basi jamaa alimsogelea na kutaka kuzungumza naye. Ni hapo ndipo Themba alipomweleza mkasa wa maisha yake, ambapo uliugusa mno moyo wake. Basi bwana Gabriel akaamua kumchukua mpaka mahali alipokuwa anaishi, na kwa msaada wa mtandao wa kuchangia watu wenye matatizo mbalimbali wa GoFundMe, walichapisha taarifa za Themba na kilichokuwa kimemtokea. Basi bwana wewe wa Samaria wema wakaanza kuchangia fedha kwa kasi kubwa, ambazo ndizo zilizomfanya Themba afanikiwe kuanzisha maisha yake yale ya kujitegemea ndani ya nchi ya Uingereza. Na huyo ndiye Themba Kabeka, mwamba aliyedandia ndege kutoka Afrika ya Kusini mpaka Uingereza. Hii imeandaliwa kwako na Aziz Hashim na imeletwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers, ikiwemo pia akaunti yetu ya Instagram ya Global TV Online, na imesoma kwako na Amini Likonde. Instagram napatikana kama Double Official. Kwa maoni na ushauri, hii ni Global TV. Poa Supermarket ina kila kitu kwa ajili yako.
Ukitaka bidhaa poa, basi karibu Poa, kila kitu utajipatia. Utasema poa, ah, poa.
Anza siku yako leo na Poa Supermarket ikikupatia kila kitu unachokihitaji. Branch zetu ziko Namanga, Mikocheni HQ, Mbezi pamoja na Tegeta, na pia tunafanya delivery kwa masaa 24. Piga namba 0755 01 70 73 au 0767 47 83 98 kwa mahitaji ya bidhaa bora na huduma nzuri. Wacheki leo Poa Supermarket. Ni freshi, ni poa, ni 24 hours.